Ndugu mtazamaji wa Kimbweta TV, kama tunavyojua uzinduzi wa kampeni za serikali za mitaa zimekwisha fanyika, hivyo tupo katika season ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama Kimbweta TV tumepata nafasi ya kujumuika katika tafrija hii iliyofanyika Monduli, wilaya ya Monduli mkoani Arusha, katika kata ya Monduli mjini, huku mgeni rasmi akiwa diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Isaac Joseph. Katika uzinduzi huo aliongea haya yafuatayo.
Mwaka huu huu kabla hatujamaliza bajeti ya mwaka huu ametuletea tena shilingi milioni 594 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya kisasa Migungani. Hivi tunavyozungumza sekondari ile inapauliwa na mwakani tunakwenda kupokea watoto kule. Hapo nimezungumzia miradi tu peke yake ya elimu. Wote mnajua Eric Songo madarasa yalivyoshuka. Sasa hivi ameshuka mpaka anataka kwenda wapi? Kwenye jengo la utawala. Bwalo linaendelea pale, mmepata milioni. Kwenye swala la elimu hakika ameitendea haki. Na kama mjui kwenye elimu peke yake, wakati Mama Samia anaingia madarakani tulikuwa tunapokea fedha za chakula shilingi milioni 300 na kama na 40. Kwa hiyo kwa mwaka tulikuwa tunapokea, tumepokea shilingi bilioni 2. Leo tunajenga pale mabweni, tumekarabati ukumbi, tumekarabati madarasa. Hiyo ni serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hilo tu, hivi tunavyozungumza maeneo yote, kwa sababu ni kazi yangu kujua hata walimu, hivi tunavyozungumza ametuongezea wakufunzi zaidi ya sita wamepokelewa kwenye kile chuo. Twende chuo hicho tumemaliza, twende chuo cha walimu. Mara kwanza tulipokea fedha za ukarabati milioni 98. Mara ya pili tukapokea hela za ukarabati milioni 100, na sasa tumepokea milioni 148 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi wa chuo cha ya walimu Moset. Hizo yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazozifanya ndani ya wilaya ya Monduli na wilaya zingine 184 ndani ya nchi yetu. Nani kama Mama Samia? Haya yote nayasema kwa sababu kazi yangu kila mwezi ni kupitia na kuona bajeti zinazoletwa halmashauri na kwenda kwenye taasisi za serikali. Monduli wewe. Hiyo ni elimu tu nimekwenda. Tukienda upande wa afya. Afya. Leo wote ni mashuhuda wana Monduli hapa. Majuzi tulipokea shilingi milioni 900 kwa ajili ya kujenga OPD. OPD ya kina mama haijakamilika. Maabara haijakamilika. Jengo la kufulia haijakamilika. Juzi nilipofanya ziara kuangalia vifaa vilivyofungwa vya kisasa kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama na wananchi kwa ajili ya upasuaji wa kisasa ambayo unapigwa tu nani namna hii bila kusikia uchungu. Imefungwa vifaa vya kisasa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya zaidi ya shilingi milioni 400. Nani kama Mama Samia? Hiyo ni hospitali yetu ya wilaya tu peke yake. Ni sisi sasa kuhakikisha kama viongozi tunafuatilia kwa karibu na kujua kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Na leo tumepata fursa, wengine inaweza kuwa mkoa mjui, lakini nimesema leo nieleze. Wakati Mama Samia anaingia madarakani, halmashauri ya wilaya ya Monduli ilikuwa ina ambulance mbili. Ile moja Mheshimiwa Lowassa alituletea ile benzi na ile kuruza. Mungu amlaze mahali pema Mheshimiwa Lowassa. Alituletea benzi pale, imekufa. Tukabakia na ambulance moja wilaya ya Monduli yote. Kwa hiyo akitokea mgonjwa Loksale, ambulance itoke Monduli. Ikitokea Ngaruka, ambulance itoke Monduli. Lakini leo tunavyozungumza tuna ambulance Nafco, tuna ambulance Makuyuni, tuna ambulance Ngaruka, tuna ambulance mbili hapa Monduli. Hiyo yote ni kazi inayofanyika na serikali ya awamu ya sita. Nani kama Mama Samia? Hajakaa sawa. Leo kuna wananchi waliokuwa wanatoka Loksale, Lemooti na Larami wanakuja kutafuta huduma ya upasuaji Monduli mjini kwenye hospitali ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani katujengea kituo cha afya Nafco cha kisasa cha zaidi ya shilingi milioni 900 na imekamilika na ina vifaa vya kisasa na inafanya kazi. Sasa hivi hakuna mwananchi yote anayepata shida kutoka maeneo ya Loksale. Hiyo ni kazi iliyofanyika na Mama Samia, na ndio maana tunakuja kusimama mbele yenu kuwaombeni fursa ya nyinyi kutupigia kura za ndio ili kutupa fursa ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi ya kuwatumikia ninyi wananchi. Kwenye upande wa afya, Mto Mbu, Mheshimiwa Rais alikuta kituo cha afya Kigongoni kimeanza kujengwa, amekiboresha, amejenga wodi za kina mama, amejenga wodi ya kina baba, Yote imekamilika na amejenga duka la kisasa kwa ajili ya dawa pale getini. Hayo yote ni matunda ya serikali ya awamu ya sita, na ndio sababu na sisi tunakuja kifua mbele kuwaomba tena ridhaa ya kutuchagulia wenye viti wa serikali za mitaa ili waweze kuungana tena na serikali yake ili watengeneze kazi nzuri hii inayoendelea. Nani kama Mama Samia? Hayo yote nayasema sio nayaokota, ni kwamba ni kazi nzuri iliyofanyika, na kama kuna ambao nafikiri tunasema uongo, tafuteni fursa, njooni ofisini niwatembeze, niwaoneshe jinsi hospitali ya wilaya ilivyokuwa ya kisasa. Unaenda Makuyuni imeboreshwa, unaenda Lemoti kituo zahanati zimejengwa tatu kipindi hichi cha Mama Samia. Ndio sababu tunarudi tena mbele yenu kuwaombeni fursa tena ya kuendelea. Tuende kwenye upande wa maji. Hapo bado sina unafiki, nitasema ukweli. Hapo bado tunakwenda, lakini amefanya Monduli mjini bado nyewe angalau mna hiyo maji mnaendelea kupata. Yaani kuna maeneo ambayo kimsingi serikali imeshatangaza kwamba tutapelekewa maji. Na haya nazungumza kwa sababu baadaye atatoka hapa, nazungumza kwa nafasi yangu kama diwani au mgeni rasmi, lakini nazungumza kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa halmashauri juu ya kazi nzuri iliyofanyika ndani ya wilaya ya Monduli kwa ujumla wake. Ukiangalia Monduli mjini kwa sasa shida ya maji haipo, lakini ukiangalia pembezoni maeneo yetu kazi ya tatizo la maji bado hatujamaliza, lakini tuna miradi mikubwa ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshatutengea fedha. Let's say mradi wa maji kutoka Ngaramtoni kupitia Kisongo, kupitia Meserani na baadaye maji hayo yatakuja Monduli mjini, Lashaine, Nalarami, Ngorika, Moita, Nanja, Mti Mmoja na Lepurko. Mradi ule ulishasainiwa na ni mradi ambao unakwenda kugharimu zaidi ya bilioni 20 ambaye tayari mkandarasi alishapatikana ambaye ni Jamdu Plumbing na ambaye kazi tayari ameshaanza kazi, ambayo kazi hiyo ikianza mwaka huu na mwakani kazi hiyo ikaendelea, tutaondoa tatizo la maji kwenye vijiji hivi 13 nilivyovitaja na ikiwemo Monduli na maeneo mengine yenye kuzunguka Monduli. Najua maji bado ni changamoto kwa maeneo, baadhi ya maeneo, lakini kwa fedha ambazo tayari tumeweka kwenye bajeti, na sio bilioni 20 tu, tuna mradi mwingine kutoka Makuyuni kuja Losmingori kuja na Mbuyuni na baadaye kuja mpaka maeneo ya Lepurko tena, ni mradi wa bilioni 7.4 ambao tayari umeshasainiwa na fedha zake ziko kwenye bajeti. Hizo ni zilizoko kwenye bajeti. Lakini kwa wale wanaotembea, ukienda Mto Mbu utakuta mradi ambao ulifanyika kipindi cha Rais Samia, mradi kutoka Mto Mbu kuja vijiji vya Silale na baadaye itakwenda mpaka Utukai. Ni mradi wa bilioni 1 na tayari mradi ule umeanza kutoa matunda kwa sababu wananchi wale maeneo yale wanakunywa maji. Lakini sio hilo tu, mradi wa maji Nafco, kuna wale ambao wamefika Nafco tayari maeneo yale ya kituo kile cha afya na kijiji kile maji yameendelea kusambazwa maeneo yale na maji yanaendelea kupatikana. Unaona ni jinsi gani maeneo yale yanapata maji. Lakini sio hilo tu, kwa wale ambao wanafuatilia vyombo vya habari, tulikwenda na mheshimiwa mkuu wa mkoa na ni kijiji cha Ndukusi, tumepata pale mradi wa maji mzuri ambao umetriliwa, ambao mradi ule utakwenda kusambaza maji kwenye maeneo ya Kilimatinde, maeneo ya Nalarami na maeneo mpaka ya Loksale. Lakini sio hilo tu, tumekuja kuchimba tena maji kwenye maeneo ya Makuyuni ambao ni mradi tena mkubwa ambao umefanyika pale. Lakini sio hilo tu, mradi huu unatoka Monduli mjini unakwenda mpaka Monduli juu, unaenda mpaka kwa masista na kushusha maji kwenye maeneo yale ya vijiji kuhakikisha wananchi wetu wanapata maji. Lakini akaenda Mheshimiwa Rais mbali akasema maji ya bomba inaweza isitoshe wananchi na mifugo. Anajenga bwawa la kisasa Monduli juu kwa wale ambao wanafuatilia vyombo. Tayari shilingi bilioni 1 zilishatengwa na tayari mkandarasi alikwenda site, japokuwa mkandarasi alikuwa anasuasua, lakini tayari mradi ule umeanza. Bwawa linajengwa pale na bwawa lingine limeshajengwa Lepurko na bwawa lingine litajengwa tena Moita. Ni kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Haya nasema mbele yenu kwa sababu tunataka kupata tena ridhaa ya kuendelea kuongoza, na si wengine, ni sisi wana CCM na wana CCM mliokaa hapa kutupigia kura, ndio kwa sababu tumefanya na tumeendelea kuahidi na tumeendelea kufanya yale ambayo tumeahidi. Monduli oye! Nimesema haya hii miradi yote ili mjue kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika kwenye wilaya ya kwetu. Ukienda kwenye swala la miundombinu hususan ya barabara, wote mnaona, wote ni mashuhuda. Kuna maeneo mfano Mheshimiwa Rais alipoingia Mtombo lami kilomita 1. Alipoendelea lami kilomita 1 Makuyuni. Alipoendelea leo Monduli mjini tunapata lami kilomita mita 600. Mitaro inaendelea kujengwa. Lakini nini? Ni kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo ndio sababu tumekuja mbele yenu kuendelea kuwaomba ridhaa ya kutupa kura ya ndio, kwa sababu tuna ambacho tumekifanya. Sasa wale wengine wakija wakiwaomba hivi, wanaweza kaeleza miradi tuliyofanya? Wananchi wanaweza kusema, wanaweza kusema haya yote sio koti, ni miradi ambayo kila siku tunaendelea kupokea fedha kutoka serikalini kuu. Monduli oye! Kwa hiyo mimi nimesimama hapa mbele yenu, nimesema miradi yote. Najua kuna changamoto ndogo ndogo, lakini kipindi hichi sio cha changamoto ndogo ndogo. Angalieni kazi zilizofanyika, mtupe ridhaa. Halafu akija hao wengine tuambie, hata tuambie ulishiriki kwenye jambo gani ambayo, kwa sababu mwingine anaweza kusema tupewe na si fursa. Upewe fursa, ulevi sumu inajaribiwa kwa kuonja. Unaweza kujaribu sumu hivi, ukijaribu alafu ukafa, utaanza kujieleza kwamba nilijaribu, si umeshakufa? Kwa hiyo mimi niwaombe wana Monduli, niwaombe sana, kuna umuhimu wa kujitokeza kuja kupiga kura za ndio tarehe 27. Mnaona jinsi maeneo mengi watu wanazunguka kusema uzuri wa Chama cha Mapinduzi. Nami niwaambieni nyinyi wana Monduli, nataka niwakumbushe, sisi kuna wakati tulijaribu kulamba sumu. Kuna wakati tulijaribu kulamba sumu na wote mkatufata. Nakumbuka hata mabali wote mkatufata. Na nilipoonja sumu bado nilipewa niongoze halmashauri, lakini hakuna rangi niliacha kuona. Nisiwadanganye mtu.